Karibu katika chaneli yetu ya JPTV. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment katika chaneli yetu ya JPTV.
Yes, ni kwa mara nyingine tena, hii ni JPTV. So moja kwa moja tuko na mgeni ndani ya nyumba, so tutakwenda kuhojiana naye mawili matatu. So moja kwa moja, langu jina naitwa Juma Musa Ngwea, ukipenda niite JMG 2 Star, itakuwa imekaa poa zaidi. So leo ndani ya nyumba bwana, ndani ya JPTV tuko na Mama Cholo. So mpenzi mtazamaji, utatamani kujua kwamba Mama Cholo ni nani? Ni huyu hapa ambaye unayemuona, lakini pia utakwenda kujua kiuhalisia kabisa. So moja kwa moja uanze kujitambulisha kwa majina yako kamili, kwa sababu mtazamaji anapenda afahamu kwamba Mama Cholo ni nani.
Majina yangu matatu, naitwa Asia Ali Mwalimu.
Asia Ali Mwalimu alimaarufu Mama Cholo. Okay, sawa. Mama Cholo, labda tukizungumzia kwamba ni Mama Cholo, labda let's say kwa nini unaitwa Mama Cholo? Una watoto au una mtoto anaitwa Cholo au ni kipi ambacho kilichokufanya wewe uitwe Mama Cholo?
La kwanza napenda kutumia jina la mtoto wangu Cholo.
Okay, sawa. Mama Cholo, mpenzi mtazamaji anatamani kujua kwamba ni unafanya nini, labda mpaka leo kipi kimekufanya. Kwanza nikushukuru kwa kufika katika studio za JPTV na kukubali kupokea mwaliko wangu na kufanya interview na wewe. Nikupongeze kwa kupoteza muda wako na kwa kuacha shughuli zako ukasema leo nitembelee JPTV, lakini pia na sisi kuna vingi tunataka kujua kutoka kwako, hususan hasa Mama Cholo unajishughulisha na nini?
Kwanza mimi kama Mama Cholo napenda kushukuru kwa kuniona, kwa kupata mwaliko na Mungu akanitangulia nikaja mpaka hapa. Ni mara ya kwanza kuja kwenye studio yenu, japokuwa nimepita kwenye studio mbalimbali, lakini ukaniona, nadhani kuna wasanii wengi Kibaha mjini, lakini ukaniona mimi Mama Cholo unialike nije hapa. Kwa hiyo nashukuru kwanza kwa kuniona. La pili, mimi najishughulisha na vitu mbalimbali kama mfanyabiashara.
Lakini sawa, tukiachana na ufanyaji wa biashara, labda shughuli mbalimbali hususani sana kwa mfano kama sisi hapa tunazungumzia JPTV, tunafanya interview na wasanii mbalimbali, lakini niliona kwamba wewe ni msanii unajishughulisha na uigizaji. Labda tuanzie hapo, sijui umenielewa, ni kazi ngapi ambazo umefanya na matarajio ni nini labda?
Nimefanya kazi nyingi, japokuwa mbili ndo zipo mtandaoni, zipo Azam TV, ila na kazi nyingi ambazo kwamba nimezifanya huko nyuma zimeshatoka, bado hazijaingia kwenye machaneli mbalimbali. Lakini natarajia pia kutoa kazi yangu mpya wakati wowote, muda wowote, saa yoyote.
Sawa, umesema kwamba una kazi nyingine ambazo zinaruka Azam TV na wanazitazama. Labda let's say kwa mpenzi mtazamaji anataka kujua kwamba Mama Cholo kumbe ni mwigizaji, na kazi gani ambazo zinaruka Azam TV ambazo wewe unaona kwamba hizi tulifanya kweli tumeteka soko na watu wanazipenda na mwitikio ukoje?
Kazi yangu ambayo kwamba nimeifanya nyuma mpaka sasa hivi iko inaonyeshwa kila badala ya wiki au kila baada ya siku 3 au 4 au badala ya wiki, ni Bwana Maumivu. Bwana Maumivu
Bwana Maumivu ambayo inaruka Azam TV.
ambayo kwamba inaruka Azam TV kila wiki lazima ionyeshwe.
Je, hiyo ambayo Bwana Maumivu ni kazi yako wewe au kwamba labda wewe ni msanii ulishiriki katika hiyo movie?
Mimi bado sijawahi kutoa kazi. Mimi ni msanii, nashirikishwa kwenye kazi za watu. Lakini kwa sababu kazi ya sanaa mimi ninaipenda, basi naitikia wito kama wewe ulivyoniona ukaniita
Sawa, katika hiyo movie ya Bwana Maumivu na mimi nimekuona nimekuita, labda kwenye uhalisia kwenye ile movie wewe ulicheza kama nani?
kama mwanamke mwenye pesa zangu.
Kama mwanamke mwenye pesa zako. Na kweli mashallah unaonekana una pesa bwana. Aya, okay. Na changamoto tukizungumzia kwenye Bwana Maumivu, na wewe ulicheza kama mwanamke mwenye pesa zako na ukiangalia kweli una pesa, labda changamoto ambazo ulizokutana nazo katika hiyo movie unaweza ukashare nasi ili mpenzi mtazamaji pia ajue kwamba ulipitia changamoto.
Mimi katika hiyo movie sina changamoto yoyote, kwa sababu msanii kila pati utakopewa utafanya. Msanii hanaga kusema mimi nataka kitengo hichi au nataka kazi hii au nataka kipande hichi, hapana. Msanii kama msanii, kazi yoyote utakoambiwa fanya kazi fulani au cheza pati fulani, lazima utafanya kwa sababu ni msanii. Msanii hanaga pati moja. Msanii kila atakapopewa anakava, anafanya.
Sawa, na sababu ya mimi kukuita hapa ndo maana nikakuuliza una kazi yako binafsi. Niliona poster fulani hivi kwamba mnatarajia kuzindua movie, na ndo maana nikaona sasa mimi hapana, Kumbe Mama Cholo ni mwigizaji na kama kuna movie tayari zinaruka Azam TV, na hivi karibuni nadhani mnaenda kwenye uzinduzi mkubwa wa filamu yenu. Unaweza ukatuambia kwamba filamu inaitwaje na uzinduzi mnatarajia kuufanya lini?
Mimi nashukuru, lakini vitu vingine si sana kuvizungumzia kwa sababu ndo kwanza tunaiandaa kuja kuirusha. Japokuwa tuko kwenye promo ya uzinduzi, lakini hivyo siwezi kuvizungumzia sana. Itakapofikia muda mwezi wa 5 tutaiachia mitandaoni. Hata na wewe pia tunakualika, karibu sana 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 uone kazi yetu mpya.
Okay, labda uzinduzi mnatarajia kuufanya lini?
Bado hatujajua tarehe ngapi, ila Watanzania au watu wa Kibaha mjini wategemee kazi mpya wakati wowote itaingia.
Au labda ile posta mimi niliona vibaya kwa sababu mpaka posta mmeshaandaa, mpaka ukumbi, yani kwa taarifa za chini chini umeshapatikana tayari. Labda wewe hilo unalizungumziaje? Hebu tuweke wazi bwana, watazamaji wataka kujua kwa sababu ni kitu tunachoenda kuzindua ni filamu. So kwa hiyo kuna mashabiki, kuna wapenzi pia watazamaji wa movie. Kwa hiyo wangependa kujua mapema ili wajipange na wao kwamba kuona kwamba tukifika katika ule uzinduzi, sawa, tutaenda kuwa kwenye nafasi gani, kwa sababu nadhani kuna vitengo tofauti tofauti vya kwenye kukaa. Umeona, kuna VIP, kuna genda na ayago. Labda utuweke wazi ili kidogo mtazamaji apate kujua.
Ni kweli mimi maana napenda nizungumzie kile ninachokifahamu. Sijajua mabosi zangu wameandaaje.
Lakini sawa, ni kama timu nadhani nikasema hivyo, lakini pia wewe uko chini ya management, kwa maana mpaka unasema una bosi tayari uko chini ya management na unaheshimu crew nzima ya kwenye management ambayo ulikuwa nayo. Lakini kupongeze kwa hilo. Lakini pia hapa uko live JPTV. So unaweza ukachukua hata simu ukampigia bwana bosi, mimi niko live JPTV, hebu kwanza ule mpango wetu kuna moja kuna mbili, ili mtazamaji apate kujua, au hilo haliwezekani?
Bosi wangu sasa hivi yuko Marekani. Kwa hiyo siwezi kulizungumzia sana. Si unajua sisi Tanzania na Marekani tunashabiana, lakini kimtandao hapana.
Mama Cholo ni mtu ambaye unajishughulisha na kwenye masuala ya uigizaji, si ndio hivyo? Mbali na kwenye sanaa ya uigizaji, kuna sanaa yote ambayo unafanya tofauti na uigizaji?
Hapana, mimi ni mfanya tu biashara wa kawaida.
Hii pia ni sehemu yake, ina maana kuna mashabiki zako, lakini pia katika biashara unayoifanya, unajua si biashara matangazo. Sisi tunatamani kujua unafanya biashara gani.
Mimi kama Mama Cholo, kwanza najipongeza mimi mwenyewe kabla sijapongezwa na mtu yoyote, kwa sababu ni mkodishaji mbao maarufu Zalinta. Hiyo ni biashara yangu si chini ya miaka 7 au 8. Ukija ukiniuliza visiga madafu unanipata. Niko mwanamke mpambanaji, mwanamke najiamini, mjini sijarogwa.
Mama Cholo, jimbo liko wazi au mpenzi mtazamaji anataka kujua?
Mimi kama Mama Cholo, jimbo liko wazi. Niliachika kwenye ndoa Januari, mwanzoni mwa Januari, kwenye wiki ya kwanza, wiki ya pili.
Labda wewe unavyoona katika swala zima la soko, labda mpaka sasa una mafanikio yapi?
Mpaka sasa nashukuru na kibanda changu ambacho kwamba nimekishakimalizia hiyo kupitia kazi yangu ya sanaa. Kwa bado namshukuru Mungu na natarajia wakati wote kupata kijigiani, kiusafiri, japokuwa kibovu kibovu, lakini natarajia.
Usafiri. Hakuna usafiri mbovu. Yaani ukiona usafiri unatembea ujue ni mzima kabisa kabisa. Lakini mimi niseme tu Mungu akuzidishie na hicho ambacho unachokiwazia Mungu atakubariki. Lakini pia unaonaje katika kazi ambazo unazozitoa mwitikio wa mashabiki na ufuatiliaji wa kazi zenu? Yaani mwitikio labda upoje kwa mashabiki wenu?
Mwitikio wetu ni mzuri kwa sababu kwanza Watanzania wanapenda sanaa. Kwa hiyo bado sisi tunajipa moyo na hatukati tamaa katika kazi ya uigizaji, kwa sababu ni kazi ambayo kwamba kwa mimi iko ndani ya damu.
Kuna changamoto gani katika filamu za Bongo Movie?
Kwa mimi sioni changamoto sana kivile, kwa sababu bado kuwa msanii mkongwe. Kwa hiyo kujua kabisa kufukunyuku katika sanaa siwezi kulizungumzia sana.
Sawa, nikizungumzia kwa maana pale kuna management na ni kama kikundi, si ndio hivyo? Lakini tunakuja kuzungumzia kwenye upande wa watoto wa kike wanakutana na changamoto zipi labda?
Mimi kama vile mfano kwenye kundi letu sijaona changamoto yoyote, kwa sababu tukimaliza kazi kila mmoja anatawanyika na kwenda anapoishi.
Okay, labda wewe unavyoona ni kwa nini filamu zetu za Kitanzania hazijawahi kushiriki au kupata tuzo za kimataifa?
Bado sisi tuko chini kidogo, tofauti na Wahindi.
Bado sisi tuko chini tofauti na Wahindi. Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba Wahindi wamelitake sana soko la filamu?
Maana lazima tukubali.
Sawa, tunakubali, lakini kama Wahindi wameweza, sisi tunashindwa wapi? Na sisi kama sisi wasanii wa Bongo Movie au wa Tanzania, nini tufanye ili tufikie soko kama waliofikia wenzetu Wahindi?
Kwanza tuwe na vitu vingi, vitu vingi sana. Wahindi wanatuzidi vitu vingi sana, kwa sababu kama Mtanzania stori zake zinakuwaga ni fupi, ila Wahindi kwa sasa hivi wamejaribu kutoa season. Season hizi zime maana soko letu la Tanzania liko chini sana kuliko Wahindi kwa sababu ya season.
Okay. Labda ningependa kufahamu kikundi chenu kinaitwaje?
Sisi hatuna kundi, ni tuna director tu ambao kwamba anatuchukua wasanii tofauti tofauti. Ila kundi langu la pili lilikuwa ni Fire Group. Pale tukatoa movie, lakini hatukujaliwa kuja kuirusha kwa sababu mwalimu wetu akapata matatizo. Kwa hiyo ikabidi nirudi kwa mwalimu wetu wa kwanza kabisa ambao kwamba ametufundisha.
Na tunazungumzia changamoto hizi za kwenye makundi, hususani kwenye upande wa wasanii. Hivi kwa nini makundi mengi sana na hayafiki mbali yanavunjika? Unajua unavyoona wewe sababu ni nini?
Siwezi jua kwa sababu makundi yanakuwaga na changamoto mbalimbali. Aidha nyinyi wenyewe kwa wenyewe mnaweza mkagombana, au mwalimu na wale wanafunzi ambao kwamba anawafundisha pale wanaweza wakawa tabia hazilingani, au wanaweza wakatoka pale wanafunzi wamefundishwa, wakitoka pale mtu badala kurudi nyumbani kwao akapita njia tofauti, wazazi wakaja kuleta vitu tofauti pale kwenye kikundi, mwalimu akawajibika. Ndio maana makundi mengi sana hayakai na watu.
Lakini je, wewe una mpango gani? Yani je, una mpango wote wa kuwa na kikundi chako cha sanaa? Labda wewe kama wewe unataka kuanzisha kikundi chako baada ya kuona huko kwenye kundi?
Nitafanya kazi za kupitia watu, ila kwa sasa hivi kuanzisha kundi langu mimi mwenyewe hapana.
Labda nije moja kwa moja, ilikuwa unaweza vipi kumaintain kwamba au mwenza wako au mumeo alilizia wewe kuwa katika swala zima la uigizaji? Je, na changamoto yake ilikuwaje, na kama alilizia au ulianzaje kumwambia mpaka akakubalia?
Mimi kwanza nilikuwa sio mwigizaji, nipo tu mama wa nyumbani, nilikuwa mwanasiasa. Kwa hiyo director wanakuwaga wana macho matatu, ulikuwa wamepewa na Mungu na jicho la ziada. Alinifuata nyumbani kwangu kwa mume wangu akaniomba, naomba huyu mama awe mwigizaji wangu. Basi mimi nikaenda kweli, kazi ya kwanza ikatoka. Kazi ya pili ndio Bwana Maumivu. Kazi ya tatu nikatoa Two Family, tukaifanya kuizindua mwezi wa pili kwa Ruben. Basi nikaja tukatengana.
Sawa. Labda una kipi cha kuambia mashabiki wako?
Mimi kama mwanamke mpambanaji, kwanza unatakiwa ujiamini, usizinguliwe na mtu yoyote katika maisha, kwa sababu maisha hakuna mtu alozaliwa na maisha. Kila binadamu asiwe mtegemezi kwa mtu. Hilo ni la kwanza. Kama mwanamke unatakiwa ujiamini wewe kama wewe. Na hata ukiwa kwenye ndoa, kama una kitu unatakiwa ukifanye, simama kwenye msimamo wako. Ndoa itabaki kuwa ndoa na maisha yako yatabaki kuwa maisha yako.
Kuna filamu yoyote ambayo uliocheza alafu ikawa kuna kipande kikawa kigumu, yani kuna changamoto katika swala zima la uigizaji kwa upande wako wewe?
Kwa mimi hapana, kwa sababu sisi director wetu kabla hajaanza kuingia location anatupa mazoezi, na ndio msanii anavyotakiwa awe hivyo. Huwezi kukurupushwa tu kurupu ukaingia location bila kufanyiwa interview, haiwezekani. Kwa sisi director wetu ambaye kwamba amenianzishia sanaa, Salumu Seko Zegaka, huyo ndo director wangu.
Unajisikiaje pale ambapo umecheza filamu sawa, alafu ikatokea tu ukapata comment kwamba haujui? Yaani wewe unajisikiaje?
Kwanza mimi kama Mama Cholo nitalipokea kwa sababu mimi ni msanii, lakini bila kuwa msanii lazima niwe na watu nyuma. Hilo ni la kwanza kabisa. Ukubali kukosolewa, ukubali kudharauliwa, yote uyapokee. Kwa sababu nakumbuka mimi nilikuwa niko container pale, Diamond alikuja pale, akaja akaimba nyimbo yake moja, lakini alichelewa. Badala kuchelewa, Diamond alipigwa viatu. Mimi niko pale nashuhudia. Kwa nini watu wamewakatisha tiketi, watu wameingia kwenye ukumbi wa container, alafu yeye akachelewa.
Akapiga nyimbo yake hiyo, alafu watu wametoa pesa, walimpiga viatu kwenye ukumbi kwa sababu ameona, amewadanganya, watu wametoa pesa, alafu yeye amechelewa. Kwa hiyo changamoto kwenye sanaa ni lazima.
Yes, labda unawaambia nini wasanii wale wanaochipukia alafu mwisho wa siku hawajafikia malengo na wanaamua kukata tamaa?
Kwanza mimi siwezi kuungana nao kwa sababu kazi ya sanaa ni ngumu, na kazi ya sanaa kuna changamoto nyingi nyingi sana kwa watoto wa kike. Kwa hiyo unatakiwa kwanza wewe mwenyewe ujikubali kwamba mimi ni mtoto wa kike. Ujikubali kwanza wewe mwenyewe, alafu ukubali sanaa. Kila utakachoambiwa kwenye sanaa unakubali, kasoro vitu tu vya mahusiano.
Labda kwenye upande wa filamu pia kunakuwa na ushirikina kama tunavyoona kwenye upande wa mpira.
Wala siwezi kukataa, wala siwezi kuvipinga. Vipo.
Tunakuja kwa upande wako ambako unapata jina la Mama Cholo na pia filamu yako ambayo uliocheza inaruka Azam TV, labda ulipita katika hizo njia?
Kwa mimi sikupita, ila watu wengine wanapita. Kwa mimi sikupita.
Kwa hiyo kupita. Mama Cholo, tumepiga story nyingi sana na hapa tunakwenda kuhitimisha kipindi chetu, lakini kabla hatujakwenda kuhitimisha interview hapa tuna challenge kidogo. Umeziona hizi karatasi hizi? Hizi karatasi hapa ziko tatu. Sawa? Na kama hizi karatasi ziko tatu na kukabidhi hizi karatasi, unafumba macho. Huku ukiwa umefumba macho utakuwa unazichanganya hizi karatasi. Sawa, utabakia nayo hii moja, nyingine utanipa, alafu nitakwambia fumbua macho usome. Utakachokisoma naomba tu ukifanye. Let's say chochote kitakacho, yani maelekezo utakayopewa naomba uyafanye. Kamata hizi karatasi, then fumba macho. Alafu zichanganye. Ya, unaweza ukanipa mbili, alafu moja ukabaki nayo. Aya, okay, tusomee, fumbua macho tusomee kimeandikwa nini.
Kabla sijafungua, je, kama kusoma sijui? Nimevalia paka kama paka. Nyau, nyau, wow, nyau, nyau.
Asante sana. Mimi nikushukuru Mama Cholo kwa wakati mwingine tunaweza kuonana tena, lakini ni pongezi zangu za dhati kwa hiki ambacho unachokifanya. Umeacha muda wako, umeacha shughuli zako na kufika katika studio za JPTV, nikushukuru sana, lakini yote ya yote usichoke pale tutakapokualika tena, lakini ipo siku tutembelee kwenye biashara zako tufanye interview na wewe, lakini pia kwenye uzinduzi lazima tutatia timu JPTV na crew yake yote nzima.
Mimi kwanza nashukuru, japokuwa mmeniambia nilie kama paka. Sijajua ni nini mmeniwekea hichi kitu.
Hiyo ni challenge tu.
Okay.
Yeah, ni challenge tu. Baada ya hapo tukifanya interview kama hivyo tunakuwa na viji challenge vidogo vidogo kama hivyo. Basi tusomee vyote.
Shika.
Tusomee vyote.
Hey, mimi msanii.
Tusomee vyote.
Imba wimbo. Imba wimbo wote wa Zuchu.
Wimbo wote wa Zuchu ambao unaujua kwamba umekaa kichwani.
Mi sio msanii wa kuimba, ila wanasema chai sukari tamu, ndio hivyo? Si ndio hivyo?
Zuchu
Hey, si anasemaga chai sukari tamu, Si ndio hivyo au?
chai sukari tamu. Sugar sukari.
Sugar, sugar sukari.
Basi sawa, mimi nikushukuru, lakini kama kuna lolote la kuambia mashabiki zako wakati ni wako.
Mimi nawapenda sana na waendelee kunifuata kwenye kazi zangu.
Kwenye mitandao ya kijamii labda unapatikana, uko na
Natumia ile Asia Mwalimu tu.
unatumia Asia Mwalimu katika peji zote za mitandao.
Zote zote Asia Mwalimu.
Basi sawa, mimi nikushukuru kwa wakati wako. Next time tutakuita tena, tutakuja kufanya interview na wewe.
Asante sana.
Nashukuru kwa muda wako. So asante sana nyuma ya kamera Ndeshi Mamelody. Yo, lakini pia vile vile tunaye director wetu Almasi, Saa Almasi. So vile vile moja kwa moja tunashukuru kwa JP Pictures ndio wanaosababisha kuwa hapa sisi studio. So
Kwa majina matatu naitwa Asia Ali Mwalimu. Usisahau kusubscribe na kulike katika chaneli yetu ya JPTV.
usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare katika channel yetu ya JPTV.
Karibu katika chaneli yetu ya JPTV. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment katika chaneli yetu ya JPTV.